Yote ya waamuzi bado
Hatujafanya uamuzi kama kazi rasmi, si ndio?
Ndio.
Tumeifanya kama ni watu ambao tunaweza tu kuwatumia for the moment and then tukawacha, lakini hicho kitu sasa pia kinafanya hawa waamuzi kuweza kushawishika, si ndio? Let's say leo kwa kitu ambacho na kifahamu mimi, mwamuzi wa ligi kuu, si ndio?
Ndio.
Posho yake kwa mchezo haizidi 150,000, si ndio?
Na hiyo michezo anakuwa nayo mingapi ndani ya mwezi?
Haizidi 150,000, si ndio? Sasa let's say huyu mwamuzi labda kwa msimu mzima, let's say labda amepata mechi 10, si ndio, za kuchezesha.
Maanake 150,000 mara 10 ni milioni moja laki tano.
Laki na nusu mara 10, 1.5 million, si ndio? Pesa ambayo haifikii hata mshahara wa kawaida wa mchezaji kwa mwezi, si ndio?
Kuna mtu Kuna mtu mmoja alikuwa kwa mwezi huo mshahara.
Alafu huyu mwamuzi leo bana, labda kuna mchezo wa timu fulani na timu fulani, ameambiwa bana, fanya hivi, kuna milioni 5 hapo au kuna milioni 10 per game.
Hiyo maana yake ni mshahara wake mara tatu mpaka nne.
Ndio? Yaani malipo ya waamuzi ambao wanapewa waamuzi wetu yanawatengenezea ushawishi wa kufanya vitu ambavyo ni kinyume na sheria, si ndio?
Sahihi kabisa.
Yaani ni kitu ambacho kinawashawishi kuweza maybe kupokea rushwa ama kufanya vitu ambavyo anajua kabisa hapa itakuwa hivi, lakini anafanya tu makosa kwa sababu ya kipato ambacho anakipata, si ndio? Kwa hiyo kama kwetu tunataka ligi yetu iwe bora na tupunguze haya makosa ya waamuzi, kwa sababu ndio yapo ya kibinadamu, lakini pia yapo ya makusudi. Tunatakiwa kwanza tuanze kuwekeza kwenye ishu ya waamuzi, si ndio? Uamuzi uwe kazi rasmi, waamuzi walipo pesa ambayo kueleweka.
Nadhani hiyo ndio inaweza ikawa solution.